Kwa majina naitwa Sostenes Maendeleo Basua, ni mwenyekiti wa kijiji cha Uyovu. Kuhusu juu ya tukio hili lililotokea la kijana huyu kufariki dunia, ilikuwa tarehe 25 ya mwezi wa 6. Afisa mtendaji wa kijiji Bwana Matias Gervas Budimu alinipigia simu jioni yapata kama saa 1 hivi kwamba bana, hapa ofisini nilikuwa na mwizi wa kompyuta pamoja na mashine za kunyolea kwa maana zilizokuwa saluni. Lakini tumefuatilia tukakuta huyu kijana alikuwa ameshapigwa na wananchi wenye hasira kali. Lakini basi baada ya kuwa amefika hapa tumemhoji, basi mimi baadaye nikaandika barua nikampeleka polisi. Lakini polisi sasa kulingana na hali aliyokuwa nayo wamempeleka hospitali katika kituo cha afya Uyovu. Na mimi basi sawa, nikawa nimepokea taarifa hiyo kwa sababu ilikuwa ni kwa njia ya simu. Kesho yake tarehe 26 nikapata taarifa kwamba yule kijana amefariki. Nikaenda pale tukaanza kushirikiana kupata taarifa sahihi ya maskari kwamba namna gani sasa wanashughulikia swala hili. Tukatoka tukaenda mpaka pale mochwale, tukaenda kuona mwili. Basi baada ya hapo taratibu za kipolisi zikaendelea kufanyika. Hatimaye yapata kama saa 9 hivi mwili ule ukawa tumeondoa pale mochwale kupeleka nyumbani tayari kwa mazishi. Mazishi tulimaliza yapata kama saa 12 hivi. Basi baada ya kumaliza mazishi, mimi kama mwenyekiti wa kijiji nitoa mkono wa pole na kuzungumza maneno ya kuasa wananchi kwamba kutokujichukulia sheria mkononi. Hiki kilichotokea kwa sababu kulikuwa na klipu, kumbe ilikuwa imeshatoka. Basi kwa kweli alinidanganya kulingana na hali halisi ya picha inavyoonekana, ina maana alinidanganya kwamba amepigwa na wananchi wenye hasira, kumbe na yeye mwenyewe ndio mhusika mkuu. Kwa kweli mimi baada ya kuwa nimelipokea hili, mimi kwa kweli nilienda kumwona mwajiri wake ambaye ni afisa mtendaji wa kata, nikamwelezea kwamba bwana, swala hili mtendaji wangu wa kijiji hapatikani, na kwa sababu ya klipu hii ilikuwa imeshatoka, ilikuwa imeshatoa ushahidi kabisa kwamba kweli alikuwa mhusika, ndio maana yawezekana alikimbia mapema baada ya kupata issue. Kwa kweli kitendo kama hiki si kwamba viongozi tu, hata wananchi wenyewe kujichukulia sheria mkononi ni kosa la jinai. Kwa hiyo kama mtu yeyote amebainika aidha na kosa ama ametuhumiwa wizi, kuna vyombo vinavyohusika, afikishwe kwenye vyombo, basi hatimaye mkono wa sheria uweze kuchukua nafasi yake. Kwa hiyo mimi nitoe rai tu kwamba kwa kweli kitendo hiki ni kibaya. Kwa mfano hawa ni viongozi tena watumishi wa umma, kufanya kitendo hicho kwa kweli ni kitu kibaya kwa kweli. Hata mimi kama mwenyekiti wa serikali ya kijiji ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ni kosa mbaya zaidi. Basi hata huyu mtendaji wangu hakuweza kunipa taarifa sahihi juu ya kitendo hicho.